Hamjambo, tunaenda shambani, twende tuangalie ni nini iko huko shambani. Saa hii jua linaendelea kutua na tunapenda kutembea shambani. Kama mnavyoona kuna maharagwe tumepanda, kuna mahindi na yanaendelea vizuri. Kuna rafiki yetu hapa, kuja, njoo Nzioki, kwa nini unatupita hivyo? Kuja usalimiane. Simama. Haya, unaweza salimiana.
Mambo.
Huyu ni rafiki yetu wa dhati, msaidizi wetu ambaye tunaishi naye huku nyumbani. Sawa, tuendelee kutembea shambani. Haya. Tukifika hapa tumepata mwembe. Mwembe huu hapa ambao unazaa maembe, kuna maembe machache. Huu ni msimu ambao utakuwa wa maembe, lakini miembe yetu haijazaa vizuri, lakini kwa muda tu itakuwa sawa. Haya, tuzidi kutembea huku tukiangalia shamba letu linaendelea vipi. Kama mnavyoona chakula shambani kinaendelea vizuri. Wiki ijayo tutaanza kupalilia. Tutaanza kupalilia mimea yetu. Kuna miembe mingi kama unavyoona, kuna miembe. Kuna miembe. Kwa kila shamba hapa utapata mwembe. Hivi, hiyo ni miembe inaenda hivyo. Na chakula unavyoona kinafanya vizuri. Hapa tunapata mti wa mdimu. Mdimu huzaa ndimu. Huu ni mdimu. Huu ni mti wa mdimu. Kwa hivyo baada ya mwezi hivi mdimu huu utakuwa na madimu. Sawa? Tuendelee kutembea. Natumai unaona kuna miembe kila mahali. Miembe hiyo itatupa maembe na tutafurahia sana kula maembe hayo. Tena mdimu mwingine ni huo. Haya, tuzidi kutembea. Jua linazidi kutua, ndiposa unaona mwangaza si mzuri sana. Lakini tunazidi kutembea. Hapa tunapata mmea mwingine ambao ni mpapai. Mpapai huu huzaa papai. Kwa sasa hakuna papai, lakini mazao yatakuja baadaye. Kwa hivyo tuendelee kutembea. Wiki ijayo tutaingia hapa shambani na kupalilia sana sana. Tutajitahidi kabisa ndiposa tupate mavuno. Haya, tukiwa hapa tunapata mmea mwingine. Mmea huu ni mgomba. Mgomba huzaa ndizi. Kwa hivyo kuna mgomba, migomba mingine pale chini. Migomba hii haina ndizi kwa sasa, lakini sababu ndio mvua imeanza kunyesha, itazaa ndizi. Kwa hivyo ndizi ni tunda linalopatikana kutoka kwa mgomba. Tutembee tena huku shambani, tuone mandhari ya shamba jua linapotua. Naona mwembe uko hapo na una mazao yake ambayo ni maembe. Si mengi sana lakini yatakuwa mengi muda unapoendelea kusonga. Haya, hapa nimeona mmea mwingine. Mmea huu kwa Kiingereza ni sisal plant. Mkonge, mkonge, mkonge. Mkonge ni mmea ambao hutupa nyuzi, nyuzi ambazo zinatumika katika kushona vikapu. Huu pia umemea hapa katika shamba letu. Karibu naye kuna mdimu. Haya, hapa shamba hili halijamea vizuri na ningeomba tusipite hapa. Tusipite hapa kwa maana lilipandwa juzi, unavyoona bado mimea haijaota. Kwa hivyo tusije tukakanyaga, tutarudia hapa.
Kabla ya kurudi, nimeona mimea ingine ambayo imepandwa hapa. Hapa chini unapoangalia kuna mimea midogo midogo kama hii hapa. Huu ni kwa kimombo cassava plant. Cassava plant. Mhongo, mhongo. Kwa hivyo inachimbiwa chini hivi na baadaye itakuwa mti mkubwa ambayo itatupa mihongo. Cassava, mihongo. Kwa hivyo inapandwa hivi, kisha baadaye itakuwa miti mikubwa na itatupa mihongo. Natumai unaendelea kujifunza mambo kadha wa kadha ya huku shambani. Tutarudi hivi, tusije tukakanyanga mimea ambayo haijaota. Kwa maana shamba hili ni kubwa na lilipandwa wakati tofauti. Ndiposa unaona upande huu mimea imeota na hii tayari kupaliliwa. Lakini upande huu utaona bado mimea haijaota, kwani ilichukua muda kupandwa. Haya, tutembee. Tuzidi kutembea tukiangalia mandhari ya shamba letu. Katika shamba letu kuna miti au mimea ya matunda tofauti tofauti. Tumeona miembe, kuna midimu, migomba, kuna mipera. Tukifikia mmea wa mpera nitakuonyesha. Kwa hivyo tutapita hapa polepole nikuonyeshe mmea mwingine. Hiyo ni migomba. Twende hivi. Hiyo ni migomba ya ndizi na miembe. Miembe katika shamba letu ni chungu nzima. Miembe ni chungu nzima. Unavyoangalia kuna miembe mingi sana. Kwa hivyo msimu wa maembe sisi tutafurahia sana. Tutakuwa na wakati mzuri sana wa kula maembe. Njoo. Kuna mmea mwingine ambao nimeuona hapa, ningependa niwaonyeshe. Mti huu ni tomoko, mtomoko. Mmea huu huzaa matomoko au tomoko. Ukiangalia vizuri unaweza ona tomoko hapa. Na nyingine dogo dogo ziko pale. Baada ya muda usiokuwa mrefu, matomoko haya yatakuwa makubwa. Naona yatakuwa makubwa, kisha tutayala. Natumai hayatashambuliwa na nyani. Huku nyani hutembea sana kwa sababu tuko karibu na msitu. Ukiangalia kule mbali utaona msitu. Na msitu huo umejaa nyani. Kwa hivyo nyani hutembea huku shambani mwetu na kula mimea ambayo tumeipanda. Kwa hivyo tunakuwa na kibarua kingine kingumu cha kukimbizana na nyani wasije wakaharibu mimea yetu yote. Haya. Tutatembea tukirudi sasa. Hatujafika chini ya shamba letu sababu ni mbali, ni huko chini sana. Giza linaweza ingia tukiwa kule chini. Tutaanza safari yetu ya kurudi pole pole. Tusije tukapatikana na giza tukiwa kule. Lakini nitachukua muda wangu tena niwatembeze kukiwa na wakati. Ningependa kuwaonyesha mpera. Tutapita pale tuone mpera. Tupite hapo tuone mmea mpera. Twende polepole. Naona mimea imekuwa vizuri sana. Mpera ni ule pale.
Tuliukatakata kidogo sababu ulikuwa mkubwa. Haya, huu ndio mpera. Natumai mtauona. Huu ndio mmea wa mpera. Kwa sasa hauna mapera, si msimu wa mapera, lakini unapoona maua yameanza kuota. Yana maua. Kwa hivyo huu ndio mpera. Tulikuwa tumefanya pruning, ile kukata sehemu za miti ambazo hazina maana katika mti. Huu ni mpera na hiyo ni miembe. Kwa hivyo mapera yakiwa, nitawaleta hapa tena huku tukila mapera yetu. Haya, tuzidi kutembea. Kuna mmea mwingine hapa ningependa kuwaonyesha. Mtunda hapa, mmea ambao unazaa matunda mazuri na makubwa na matamu. Mmea huo ni huu. Natumai mtauona. Ni huu. Ningependa kuwaonyesha matunda yake. Kwa kimombo tunaita white supporter. Kwa jina la Kiswahili sijui tutauitaje. Mmea huu huwa na matunda ya kijani kibichi kama yajaiva kama unavyoona hapo. Lakini baada ya kuiva yatakuwa na rangi ya yellow. Unapoona mmea huu tayari una matunda chungu nzima, lakini bado hayajaiva. Na matunda haya yana mbegu kubwa, na mbegu zake zinaweza kuwa mbili au tatu ndani. Kwa hivyo tunda hili bado litakuwa kubwa zaidi kuliko unavyoliona hapa. Kwa hivyo huo ni mmea ambao unaitwa white supporter na unafanya vizuri mahali popote. Natumai umejifunza baadhi ya mimea, haswa matunda ambayo yanapatikana shambani na haswa ambayo yako hapa shambani mwetu. Haya, kuna mmea mwingine nimeuona. Twende nikuonyeshe. Twende nikuonyeshe mmea huo ambao bado ni mtunda, unatupea matunda. Haya. Mmea huo ni huu. Uko wapi? Ni huu hapa. Mmea huu unatupatia avocado. Kwa Kiswahili ni mparachichi. Mparachichi. Kwa hivyo mmea huu unatupa parachichi. Kwa kimombo ni avocado. Avocado. Kwa sasa hauna matunda yoyote, lakini ukikua, baada ya kuwa mkubwa, sababu mmea huu lazima uwe mkubwa zaidi ndiposa uwe na mazao au matunda yake. Baada ya kuwa utatupa maparachichi. Haya, huku nikitembea naendelea kuona mimea mingine ambayo sijawaonyesha. Na natumai ya mwisho ambayo nitawaonyesha ni mchungwa. Taweza kupandia hapa kweli? Haya basi, panda. Mmea wa mwisho ambao nitawaonyesha ni huu hapa. Mmea huu ni mchungwa. Mchungwa hutupa mazao ya machungwa. Kwa hivyo, kwa sasa ni mdogo, lakini pia hutupa mazao hata ukiwa mdogo hivi. Kwa sasa hauna mazao, lakini tunatarajia machungwa yatakuwa hivi karibuni. Kwa hivyo, huu ndio mmea wetu wa mwisho ambao nitawaonyesha. Je, umejifunza mimea mingapi? Tumepata mimea mingapi katika shamba letu? Haswa matunda. Tumeanza na miembe, Mama hapa. Njoo usimame hapa. Tumekuwa na miembe, tumeona midimu, mipera, michungwa, mipapai, migomba. Nini ingine tumeona? White sapota, mparachichi. Haya, vile vile tumeona miharagwe, mihindi ambayo imeota na nyingine bado haijaota. Kwa hivyo tutakuwa na wakati wa kutembea huku shambani kuona jinsi shamba letu linavyoendelea. Na tumuombe Mungu atuneemeshee kutunyeshea mvua ndiposa tupate mavuno. Nitakomea hapo kwa sasa, kisha tutaonana katika video yangu ijayo. Kwa heri.
Kwaheri.